Alikuwa anambaka huyo mdada, ghafla mashine ikagoma kutoka ndani. Kumbe alikuwa anambaka jini bila kujua. Ghafla mdada alivyogeuza kichwa hivi, macho yalibadilika na macho yake yakawa macho ya kutisha. Jamaa aliganda akawa anashangaa kwa sababu alikuwa hawezi kufanya chochote, kila akiamua kujinasua alikuwa hawezi kujitoa. Hapo akagundua kwamba aliyekuwa anambaka alikuwa sio mtu wa kawaida, bali jamaa upiru wake ulimfanya aweze kumbaka jini, tena jini la kutisha zaidi. Sasa tuanze mzigo wetu tufahamu, je, jamani nani na ilikuwaje mpaka akabaka jini? Bwana, huyu jamaa alikuwa ni jamaa fulani hivi gensa mtaani, yani yeye kubaka ilikuwa ndo kazi yake. Anaendesha gari, atapoona mdada atamuomba lifti, au akimwona mdada atajifanya kama anampakia anampa lifti, mwishoni anamteka, anaenda kumbaka, halafu anamuua. Yani yeye ndo ilikuwa ndo lifestyle yake. Yani ni gangster na ni mhalifu ambaye ameshashindikana. Amefanya matukio mengi sana. Huyu jamaa anaitwa Mr. Edward na ilikuwa ndo kazi yake hiyo kila siku kufanya. Leo hii inaonekana jamaa yuko zake barabarani akiwa na gari anaendesha, ila alikuwa yuko bado kwenye mawindo yake kwa sababu kila siku anahakikisha lazima kamate mdada mmoja mbake afu amuue ili kuondoa kesi. Sasa akaangalia kidole chake cha miwani, kaona miwani hana, akajua moja kwa moja miwani ameisahau sehemu, ila akaamua kuangalia kwanza kwenye gari kuhakikisha kama hana. Akahakikisha, akashangaa kweli kwenye gari hana miwani, ndipo akagundua kwamba miwani kuna sehemu ameisahau. Sasa hiyo sehemu ni ngumu sana kwenda kurudia kwa sababu ni mbali sana, afu palikuwa polini sana, kwa sababu alikuwa ametoka kuteketeza au kufanya tukio la ajabu sana, yani alimbaka mtu afu akamuua. Kwa hiyo hapa alikuwa yuko kwenye mawindo ya kumtafuta mwanamke mwingine, akaona isiwe kesi kwa sababu hawezi kurudi, akaamua endelee zake kuendesha gari ili mbeleni aangalie kama kuna mawindo. Ghafla akamwona kuna binti anaomba lift, akajua kabisa tayari kashapata mwanamke kwenda kumfanyia tukio. Akamkubalia yule binti, akamwambia ingia ndani tuondoke. Ghafla binti akamuita bwana wake, kumbe alikuwa yuko mdada na bwana wake. Jamaa alipoona kwamba huyu binti kuna bwana wake, akaamua kukimbiza gari. Binti hajui kabisa, akashangaa tu jamaa kukimbiza gari, kumbe ndo pona pona yao. Yani ingetokea tu huyu binti angepanda katika hili gari, huenda ndio ingekuwa mwisho wake, ila kwa kweli kuna bwana wake ikamsaidia. Jamaa aliondoa gari fasta na haraka sana, akawa anaendelea bado kwenye mitikasi yake kuendelea kuwinda na kuangalia kama atapata mboga nyingine kwenda kuifanyia tukio, na huku akawa anapangapanga vitu vyake vya ndani ya gari bila kuangalia mbele gari linaendaje. Ila katika upangaji wa vitu vya ndani ya gari lake bila kuangalia mbele vizuri, akajikuta kwamba nusu sababisha ajali ya kumgonga binti ambaye alikuwa mbele yake. Sema aliwahi kufunga breki, hivyo lisimama gari mapema sana. Huyu binti alivyomuona akamsalimia na akamwomba lifti. Jamaa alifurahi sana kwa sababu alijua tayari ameshapata mtu wa kwenda kumfanyia tukio. Yaani jamaa yeye hii ndo kazi yake, afu haya ndo matukio yake. Kwa hiyo akampakiza binti wa watu, wakawa wanapiga zao story tu, wanaendelea kwenda, gari inaendelea kutembea. Ila jamaa alichokuwa anakiwaza ni kumfanyia binti tukio la ajabu sana, huku binti haelewi chochote, na binti angejua laiti kwamba huyo aliyompakia ni mtu mbaya sana, huenda angeshuka angeanza kukimbia. Ila ghafla tunaonyeshwa kwamba tayari jamaa ameshaweza kumtaiti binti vizuri sana na akamfungia kwenye buti la gari. Yaani jamaa kuchelewesha muda tu katikati ya safari, akampiga binti, akamzimisha, akamfunga vizuri na kamba, akamweka kwenye buti. Then jamaa moja kwa moja akaelekea msituni ili aweze kwenda kumaliza tukio lake. Alihakikisha anaingia ndani ya msitu sana kiasi kwamba ambapo hakuna watu wala hata binti akipiga kelele hakuna mtu yote atayemsikia. Yaani ni ndani ya msitu mkubwa sana, alimuingiza katikati. Jamaa makweli hana roho nzuri zaidi. Huyu jamaa anaitwa Mr. Edward, ni mtu ambaye hajawahi kumiliki roho nzuri hata kidogo. Huyu sio mwema kabisa, kwa sababu anachoenda kukifanya ni kitu hatari sana. Alipofika msituni, jamaa akawa amefika sehemu ambayo anateketezaga au anafanyaga matukio yake, akamshusha binti. Alipomshusha tu jamaa moja kwa moja akaanza kupeleka moto, alikuwa hana muda wa kupoteza. Sasa binti anapelekewa moto muda wote tu ameganda, yani jamaa kila kipiga, kila kiingiza, kila kiingiza, kila kifanya, anashangaa kumuona binti ameganda, yani binti atetemeki hata kidogo wala atingishiki chochote. Jamaa kana anajua huyu binti ananiektia au amezimia, akampiga kofi la nguvu, ila binti ameendelea tu kulala. Jamaa kana anashangaa huyu binti ni aina gani, yani nambaka afanye chochote. Yani jamaa kana mind kwa sababu anahitaji kupata ushirikiano ili amalize tukio lake, ikiwezekana amue kabisa aondoke, ila bila kujua kwamba jamaa leo amejichanganya na alikuwa anambaka sio binti wa kawaida, bali alikuwa anabaka jini, na hadi hapa sasa hivi anaendelea kupushi bila kujua kwamba anapushi kwa jini. Ila ghafla akashangaa yule mdada ameamka na macho yake yamebadilika rangi, amekuwa macho ya ajabu sana. Sasa jamaa Akachanganyikiwa sana, ile kutaka kujitoa hivi, mnaambiwa mzigo ulikuwa umenasa, yani mzigo mashine imenasa kwenye mwili wa binti. Binti akabadilika akawa jini. Jamaa aliogopa sana, akaanza kutetemeka, kupiga Kelele huku akihangaika kujinasua. Ghafla yule binti akageuka kuwa mdoli, ni kama vitu vimguu vya mdoli, kichwa cha mdoli. Yule jamaa alivyoona vile anataka kukimbia tu akachinjwa pale pale. Yaani huyu binti akuwa mwema, alimmaliza pale pale. Jamaa akajikuta amekufa hivi. Sasa ilikuwa ni tukio la ubakaji, alikuwa anataka kabake mtu bila kujua kwamba alikuwa anaenda kubaka jini, na huyu jini alifanya vile makusudi ili kuweza kumteketeza, kwa sababu huyu jamaa amefanyia hivi mabinti wengi sana, ndio maana alikuja hapa kufanya hili tukio. Inafahamika kama Cruise Mastory, na huu ndio mwisho wa mzigo wetu. Hii ni movie clip. Usisahau kuangalia movie mbalimbali. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kama Cruise Mastory ili kuweza kupata trailer na movie kali sana na movie clip kama hizi.